Sawa. Niharibu bwana. Gas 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 Omosh Jakababa 1 hour. Oh, mimi nitaongelea hii mambo ya maji. Unajua hii El Nino ilitangazwa kitambo. Na sasa hii naona serikali inabomoa manyumba. Na mimi kwa upande wangu naona ni too late. Juu angekuwa wakusaidia watu, wangeenda watoe watu mapema. Sasa hii wanatoa watu na mvua kuisha inaisha. Maji wanatoa watu sasa hivi penye watu wanaishi. Na sasa hii maji imerudi chini. Na hao wenye wanaishi karibu na mto ni hustler wenye alipigia Ruto kura. Na mimi najua wenye wanateseka hii Kenya zaidi ni hustler. Wenye wanateseka Kenya zaidi ni hustler. Wenye walipigia William Samoei Ruto. Wanateseka zaidi. Na mimi naona saa hii nimeona walienda wakabomoa huku kwa Mukuru kwa Njenga. Wakabomoa manyumba huku. Na penye nyumba penye wanabomoa nyumba ni mbali na penye hizo ni samba wanataka, hakuna kitu kingine wanataka. Sio ati wanataka kuna kitu yenye serikali inataka. Mambo ingine, hii mambo ya mvua yenye inaonyesha Kenya, mambo ya mvua yenye inaonyesha Kenya sio bure. Kuna kitu Wakenya wamefanya dhambi mingi, dhambi mingi yenye Wakenya wamefanya. Kuna vitu zingine, for example, kuna vitu Wakenya walikubali kama hii mambo yenye serikali ya UDA ilitaka, hii mambo ya soga, hii mambo ya Benin kuingia Kenya, hizo ndizo zinafanya mambo ya Chebukati kuibia Raila Amolo Odinga. Bado tutaona mambo makubwa makubwa, na bado vitu yenye Wakenya wamefanya, tumefanyiwa, sio sisi tumefanya, tumefanyiwa madhambi mingi. Serikali ya William Samoei Ruto. Ni Mungu amechoka na Kenya yetu kulingana na angalia vitu watu wanafanya. Sasa unapata pasta mzima ameingia TikTok. Amechukua wasichana. Sasa hivi wasichana wote wako Kanyari. Wasichana wote wametoka wako Kanyari. Na mimi na wasichana. Ati sasa hii ukipata msichana mrembo anakuambia, "Oh, mimi nataka Kanyari." Bwana Kanyari, toka TikTok, rudi kwa kanisa. Kanyari anatunyang'anya wasichana wote, amechukua. Hata ukienda kwa platform ya Kanyari hakuna wanaume, wakina Choku. Ati sasa Choku ndio rafiki ya Kanyari. Choku ni rafiki ya Kanyari.
Chofri. Chofri.
Ukiangalia unajua kuna vitu zingine hata mnasema hata Kanyari inafanya mvua inaenda na watu Kenya. Kanyari ndio inafanya mvua inanyesha Kenya. Kule ni pastor, lakini vitu anafanya ni Mungu amechoka na Kenya yetu. Kanyari. Nasikia unasema ulinitumia 5000. 5000 ulinitumia haikuwa yako. Ilikuwa sadaka. Mimi for example, mimi nilifanya hivyo juu nilikula sadaka. Sadaka. Sasa mimi Cindy na huyu nani? Otuoma, sisi wote tulikula sadaka ya watu.
Abdullahi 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 Yusuf alikula sadaka.
Mimi kama hiyo sio dhambi bwana. Sikumuibia, siende alinipea. So, mimi najua sikula pesa ya Kanyari, nilikula sadaka ya watu yenye alipewa. Na mbio hii nasimu kanisa ya nani? Kanisa ya Uhuru. Kanisa ya Uhuru ukienda na miniskirt mbio. Na sasa kanisa ya Kanyari unaenda na kila kitu atakubali. Unapata mtu amevaa tumbo kati inafika hapa. Na kulingana yani vitu mtu anaongea na anaongea na pastor. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Hadi Kanyari anasema ati uko na matiti kubwa pastor.
Ati matiti yako ni smart, ni pasta anaongea. Ati tukiongea mbaya tunaambiwa oh, unaongea kwa bwana. Wache ukweli baki ni ukweli. Kama wewe ni pastor, enda kwa kanisa, ongea mambo za pastor. Na wasichana ni wajanja, wanajua tu mali kuna pesa ni kwa Kanyari. Wanajua penye kuna pesa ni kwa Kanyari. Saa hii watu walikuwa kwa Nyako, wakahama wote. Nyako baki peke yake na watu wake. Watu wote wameenda kwa pesa kwa Kanyari.
Kwa hivyo unamaanisha Nyakoko anapea followers wake pesa?
So unajua kitu yenye iko. Watu ni wajanja. Usifikirie ati watu wanajaa kwa Kanyari bure. Kitu wanataka. Kuna kitu yenye wanataka ndio maana wanaenda huko. Wewe ni bure. Kuna kitu yenye wanataka. Wacha nirudi mambo ya siasa ni wache mambo ya Kanyari. Nasema hivi. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour.